Naam, waligani fati yetu wa Feti Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na ni siku nyingine tena tunakutana hapa Feti Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo kupitia kwetu sisi wana Feti Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia, so make sure unakuwa na sisi kuanzia mida hii hapa mpaka pale ambapo tutakuwa tunaagana. Kuna mengi mazuri, so don't miss it. Be with us mpaka pale mwisho. Na wacha nikukumbushe kwamba kuna vitu viwili vitatu vya kuzingatia ambavyo vitakufanya uwe miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazinyaka habari zetu, mnazipata habari zetu kwa haraka zaidi kupitia na kupendwa kabisa ya Feti Media. Navyo si vingine bali ni swala zima ambalo kila siku mwanzo mwisho katikati huwa nalizungumzia, kwa sababu I don't want to see you ukiwa unapata shida ya kupata habari zetu na nini. That's why unaingizia hayo mambo kwa ajili ya kukufanya upate kuwa mtu wa haraka kabisa tunapokuwa tunaziachia habari zetu. Swala lenyewe ni kusubscribe na ku turn on notification, not on, not notification means kwamba ni taarifa fulani hivi au yani like ujumbe fulani ukiwa unakuja pale moja kwa moja unakuwa unapata, lakini tu kwa wale ambao wamekuwa yani like washa allow, yani washaruhusu kwamba wamebonyeza pale alama ya kengele, then wanakuwa wamesharuhusu hizo notification ambazo zitakuja tofauti tofauti. Kama ni mtu ambaye anatumia smartphone lazima utakuwa unazijua hizo, because ukiwasha tu data pale zinakuja pale kutoka huku kutoka kule, lakini ukiwasha zinakujia The Feti Media barabara kabisa. So fanya hivyo then utakuja kunishukuru. After that hakikisha kwamba unakuwa na watu wawili wako watatu ambao unakuwa na warinka pia, tunakuwa pamoja, unapata habari moto moto kutoka kwetu. Leo kama nilivyokuambia, kuna mengi makubwa mazuri tumekuandalieni, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na msanii wenu mpendwa kabisa ambaye ninyi kama Watanzania na wasio wa Tanzania mmemkubali na kumpa heshima ambayo mpaka sasa ako nayo, anatamba nayo na anazidi kupambana kwa ajili ya kufanya mambo fulani fulani kwa familia yake na mziki wake upate kuzidi kuwa mzuri, ili wadau na wafuatiliaji wake wa music mpate kuenjoy good music kutoka kwake. Si mwingine hapa namzungumzia the King of Singeli anavyojiita yeye, namzungumzia ndugu yetu Dulla Makabila ex wa Zailisa bana. Mume mwenza na wa Bugatti. I'm sorry kama nakuwa niko wrong, lakini vitu fulani vya kuleta udambwi dambwi na nini. Bana, ndugu yetu huyu kuna maswaibu au kuna jambo kubwa ambalo limemkuta which is yani is not like a common, sio kawaida kabisa kwa kitu kama hii kutokea mara mbili mara tatu. Sometimes mtu ukitokea na hili jambo you can imagine some issues maybe kwamba kwa sababu sikufanya hivi basi imetokea hivi na vile, umeona. So kuna maswali mengi I think anajiuliza kwa sasa, lakini yeye akaona si mbaya, akaamua ashuke katika akaunti yake ya Instagram pale na kutuchana wadau wake wa muziki na mambo mengine fulani fulani ambayo tunafuatilia kutoka kwake. Ndugu yetu huyu Dulla Makabila bana alishare na sisi kwamba kuna nyakati fulani hivi ambayo amepitia kipindi hiki hapa akiwa katika harakati za kufanya mambo fulani fulani ya show, umeona kuhangaikia masuala ya show, but at the end of the time akapata bahati mbaya. Sijui bahati mbaya ni nini. One trip ilikuwa ni kuelekea Moshi kwa ajili ya kuwahi show ya uzinduzi wa Mwenge I think, lakini mwisho wa siku akapata ajali mbaya sana na gari la aina ya Ford kuharibika kabisa kabisa bila kutamanika. Second time tunakuja kuona maeneo ya Bunju pia akapata ajali ya Lattice, kwa sababu anakwambia alikuwa anawahi airport kwa ajili ya kuwahi show zake huko mikoani. So katika kuelekea akawa amepata hiyo accident which is very bad kwa msanii kama yeye, lakini kwa binadamu, kwa sababu ajali haina msanii wala mtu wa kawaida. Ni hali ambayo kikweli ukikuta you must have feel painful. Kwa hiyo ameshare katika ukurasa wake wa Instagram, lakini most of the people ambao walikuwa wameenda na kucomment pale, tunamwona ndugu yetu bwana Mwijaku, akawa ametoa yake ya rohoni na issue zima ambayo alikuwa amegusia yeye hususan moja kwa moja direct ni kuhusiana na sakata zito ambalo alikuwa limemhusisha msanii huyu huko nyuma kwamba yeye ndio ni Muislamu, lakini kuhusiana na masuala ya kidini kuingilia masuala ya kazi zake, yani alikuwa ameweka pembeni kwamba nafunga is okay, lakini katika kufunga sina kazi yote ambayo nategemea zaidi ya muziki, so na depend muziki ulete hata hela ya futari, so I can't leave show kwa sababu ya Ramadhani. Nitafanya show kwa sababu ndo nafanya huko, Mungu amenibariki huko kwenye music today na gari na maisha, everything from music. Why niache music? Nitakula wapi?
Umeona, so alifunguka ukweli kabisa kama mimi siwezi nikaacha kufanya show, pesa ikiwa mezani niache kufanya show kwa sababu ya mfungo. Na mimi Mwenyezi Mungu pia na mheshimu Mwezi mtukufu, lakini kwa hili Mwenyezi Mungu mwenyewe unajua, sababu wewe ndio ulinipa aliyempa bless up mpaka amefikia hapo. Na miongoni mwa comment ambayo imewachanganya wengi sana ni ya kijana comedian huyu ambaye anafahamika kwa jina la nikumbushe kidogo hapo, Mkali Wenu OG. Yeah, Mkali Wenu OG amekuja hapa na ku drop his comment kuandika kwamba nanukuu kama alichokiandika Mkali Wenu OG, ameandika kuwa makini na yule mzungu bado anakuandama. Kuwa makini na yule mzungu bado anakuandama. Lakini comment ya Mwijaku ilikuwa mbele sana kwenye masuala ya dini. Alimwambia kwamba kuna kitu ambacho unakumbushwa kama mtoto wa Kiislamu, which is many people wameenda na kureply katika comment ya Mwijaku kwamba kugusia kuhusiana na swala zima ambayo yeye alishazungumza kwamba hey, sifungi Ramadhani hivi na vile. Kwa hiyo watu wanazungumza kama like ya permission au Mungu anamkumbusha kwamba wewe kijana, miezi yote hiyo 11, mwezi huu mmoja, kwa nini unashindwa kunitengea for me, kuyatii yale ambayo nimeamuru apate kufanyika katika mwezi huo mtukufu. Lakini kuna baadhi wengi, kila mtu ameacha comment yake. Ni comment ambayo imebamba sana ni ya Mkali Wenu Originali. Ehe, hivyo anatumia Instagram. So niko na mwenzangu hapa, tutapata mawili matatu, then tutakupa wasaa mzuri na wewe upate kucomment what you think about this issue ambayo ina keep on kwa msanii huyu Dulla Makabila. Bro, vipi?
Ah, poa poa.
Mishe vipi?
Kama Mungu anasaidia kama hivi tunaishi. Yeah.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge lakini ni masuala ya mkesha wa Pasaka, si unajua tulikuwa tunasherehekea jana.
Okay, nikushukuru sana. Ba ndugu yangu, tuende haraka kabisa kwenye swala hili la ndugu yetu Dulla Makabila. Unaizungumziaje kwanza? Kwanza kabisa tukianza na comment ya Mwijaku ambayo ilikuwa imelenga moja kwa moja kwenye masuala ya kidini, lakini vile vile comment ya ndugu yetu huyu Mkali Wenu Original.
Issue nimeweza kuipokea kwa masikitiko kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri na tunamkubali kama Watanzania katika upande wa Singeli kama wanavyomuita King, si unajua ni mtu ambaye anajitahidi na kweli ana nyimbo zake zina ujumbe kama Pita Huku, nyimbo ambazo zinafundisha nije ama nisije, zote zina ujumbe.
Yeah, of course.
Ni msanii ambaye ni tegemezi kwa upande wa Singeli.
Of course.
Yeah.
Kwa hiyo una comment gani kuhusiana na watu ambao wanakuambia kwamba huyu anakuambia kwamba mzungu, like moja kwa moja tukizungumza mzungu hapo watu wanajitahidi kuficha, lakini sisi tunajua mzungu nani ambaye azungumzia, ambaye ni mume wa ex wake. Ehe, lakini vile kwa ndugu yetu pia ametoa comment yake kuhusiana na masuala ya kidini. Wewe uko upande upi hapa? Au unadhani ajali ni popote, ni yoyote inaweza kumpata? Hata mtu ambaye ni mkubwa katika imamu wa msikiti anaweza kupata na ajali na akawa amefunga.
Yeah, ajali inamkuta mtu yoyote yule kwa sababu Mungu, naweza nikasema ajali zingine zinapangwa na watu, lakini zingine zinatokea tu automatically, ikifika siku yako imefika. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu kwa sababu mimi au sisi wote ni binadamu, yani tusimlaumu mtu kwa sababu sisi ni watu tu ushaona ambao tunaishi hatuyaoni mambo mengine.